Mheshimiwa, tuketi. Mtoa hoja taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 102 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2023, napenda kuliarifu bunge lako kwamba kamati ya bunge zima imepitia Muswada wa sheria ibara kwa ibara na imekubali kama ilivyopitishwa na marekebisho yake na kamati ya bunge zima. Hivyo naomba kutoa hoja kwamba Muswada wa sheria ya viwanja vya ndege Tanzania wa mwaka 2024 sasa ukubaliwe na bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi kuhusu Muswada wa Sheria ya Viwanja vya Ndege Tanzania wa mwaka 2024 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda, aliyesema sio ni mmoja. Asanteni sana. Katibu.
Sheria ya kuanzisha Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania na kuainisha majukumu na madaraka yake na kuweka masharti ya uanzishaji, uendelezaji, usimamizi, uendeshaji na utunzaji wa viwanja vya ndege na masuala mengine yanayohusiana na hayo. Kusomwa mara ya tatu.
Asante sana katibu. Waheshimiwa wabunge, sheria yetu hii ama mswada wetu huu umepitishwa rasmi na bunge baada ya kuwahoji na wabunge wengi kusema ndio. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kusema mswada wa sheria ya viwanja vya ndege Tanzania wa mwaka 2024 umepitishwa rasmi na bunge. Na hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi na watendaji wote chini ya wizara hii kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya ya kuleta mswada huu ambao waheshimiwa wabunge walikuwa wanashauri kwenye hayo mabunge yaliyopita. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana kwa kazi hii nzuri mlioifanya ya kuhakikisha mswada huu unafika mbele ya bunge na unaweza kupitishwa. Lakini wakati huo huo tunawashukuru kwa ushirikiano ambao mmeutoa kwa kamati yetu ya kudumu ya bunge ya miundombinu. Mawazo walioyatoa mmeyaweka humo na wao wameridhika kabisa, kwa hiyo tunawashukuru. Lakini wakati huo huo kuna mambo mawili ambayo wajumbe wa kamati kwenye taarifa yao wameonesha kwamba yanahitaji bado kuendelea kufanyiwa kazi. Moja ni ili eneo la zimamoto. Pamoja na kwamba sheria leo imeshatungwa, lakini na sisi kwa sababu kama ulivyosema mwanasheria mkuu wa serikali, hatujitazami peke yetu, tunatazama na wenzetu, basi tujaribu kuangalia uzoefu wa hayo maeneo mengine wanafanyaje kwenye hili eneo la zimamoto. Pengine si lazima kuanzisha kitu kingine kabisa kwamba ni jeshi, hata kama wanatoka huko jeshi letu la zimamoto, lakini wanapokuja huku basi wawe ni watumishi ambao wanaweza kuchukuliwa hatua zile ambazo ni za kawaida, ukiacha za kijeshi ambazo itabidi muwarejeshe kwenye jeshi, lakini kwa maana ya kwamba mahali ambako wanakuwa wanajua ndio mwajiri wao, wajue mamlaka ndio mwajiri wao, ili wasiwe wanajikuta kwamba wako kwenye majukumu mengine kama ambavyo tumepewa mifano hapa kwamba anakuwa anatafutwa eneo lake la kazi, lakini anaambiwa kwamba ametumwa na afande mwingine sehemu nyingine. Kwa hiyo mazingira kama hayo yataleta changamoto, na mtazame huko kwingine wanafanyaje. Kama ni lazima kuwepo kwenye sheria, basi mtalileta ili tulifanyie kazi, lakini kama si lazima, basi katika ule utendaji muangalie namna gani mtawasiliana na jeshi la zimamoto ili liwapatie hawa wafanyakazi wawe chini yenu na muweze nyinyi kuwa mnawafuatilia kwenye kazi zao. Jambo la pili lililozungumzwa ni kuhusu mapato kwenye hilo eneo moja ambalo wale wa abiria wanaotumia hii huduma ya usafiri wa ndege wanalipa, kwamba ibaki Kwa mamlaka ili huduma nyingine zile ambazo ni za haraka ziweze kutolewa kwa wakati. Sasa hili nalo mlitazame, kwa sababu tangu kipindi ambacho haya mabadiliko uzuri yote yameshawahi kuwepo. Yameshawahi kuwepo mazingira ambayo fedha hizi zilikuwa zinakusanywa na mamlaka, na yameshawahi kuwepo mazingira ambayo fedha hizi zilikuwa hazikusanywi na mamlaka. Alafu sasa baadaye tena mawazo yamekuja mapya. Kwa hivyo si jambo jipya kwenda mbele na kutazama hatua zako kama unaenda sawa sawa ama sivyo. Kwa hiyo nyinyi mfanye sasa tathmini kama kipindi kipi inaonekana viwanja vya ndege vilikuwa bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu huko tunakoelekea tunataka viendelee kuwa bora zaidi. Ndege zetu zinaendelea kuleta abiria wanaotoka maeneo ya mbali zaidi, maeneo mbalimbali, na ndege zinaongezeka. Kwa hivyo viwanja vyetu pia lazima viwe bora, na ubora ule lazima ufanane na huko kwingine ambako ndege zetu zinaenda kutua. Kwa hiyo mtazame hayo mazingira yote muone kipindi gani ambacho viwanja vyetu vilikuwa bora zaidi. Mheshimiwa Waziri ametoa hapa ufafanuzi kwamba serikali inatoa fedha nyingi kuliko hata hizo ambazo zingepatikana kwenye hili eneo la fedha inayotolewa na abiria anayetumia viwanja vya ndege. Ni kweli, lakini sasa tunajaribu kuona mazingira ambayo fedha zinazokwenda ni nyingi, lakini zinahusu ujenzi wa viwanja hivi, ujenzi wa majengo haya. Sasa hili jengo hili linapoanza, kuna mbunge amesema linapoanza kuvuja, hatuna hakika kama yale mabilioni yaliyotajwa yanaenda kwa haraka kwenye mamlaka kuweza kufanya hayo marekebisho. Sasa kwa sababu hatuna hakika, ndio maana kamati imependekeza muendelea kulifanyia kazi jambo hili, na nafikiri ni la muhimu kwa sababu eneo la kusafirisha abiria ni eneo la ukarimu. Kwa hivyo watu, kuna mambo madogo madogo sana ambayo huwa yanaleta changamoto. Sasa kama hili ni eneo linaloleta changamoto, basi mlifanyie kazi, muone namna ambavyo tunaweza kufanya marekebisho. Lakini kama halina changamoto, basi ni vyema, na tunawatakia kila la heri kwenye utekelezaji wa sheria hii. Waheshimiwa wabunge, utekelezaji utaanza kama ilivyo ada Mheshimiwa Rais atakapokuwa ametoa kibali kwa sheria hii kwa kuisaini kama ambavyo katiba yetu inataka.